Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Katika hizi siku 10 za maombi tumekuwa tuna tafakari nzuri sana inayotufundisha sala ya Bwana. Mungu aliona aweze kutufundisha namna ya kuomba, kwa sababu wengi wetu hatujui kuomba, hususan sisi watoto hatujui kuomba vizuri. Wakubwa wanajua, wanakunja mikono, wanaomba kwa unyenyekevu. Yesu akaona pia awafundishe wanafunzi wake kuomba. Alikuwa ni Filipo, mwanafunzi wa Yesu, ambaye alimshuhudia Yesu alikuwa amekaa anaomba. Alipomwona anaomba, akamwona anaomba kwa nguvu, kwa uwezo, kwa mamlaka. Alafu alivyokuwa akiomba alikuwa mpaka anabadilika uso, alikuwa anang'aa. Akarudi akasema, jamani, nimemwona Rabi anaomba. Rabi anaomba vizuri, mwalimu anaomba kwa namna ya pekee. Tunaomba tumwambie, tumshawishi atufundishe kuomba. Wakamwambia, mwalimu, utufundishe kuomba. Na hiyo ndiyo Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9. Na tulianza kujifunza kwamba siku ya kwanza tulijifunza kuongea na Baba. Lazima ujue kuna tofauti ya baba na baba mwingine. Kwa Kiingereza wana maneno mazuri. Waingereza wanasema father, lakini Wamarekani wanaongea vizuri zaidi, wanasema dad. Tukasema kwamba Paulo anasema anaitwa Abba, yaani baba, na huyo ndio dad. Dad anajali. Tuliangalia dadi anatupenda, dadi anakuja na zawadi. Dadi ukikosea anasema wewe nitakuchapa, nitakuchapa, kaa vizuri, fanya hivi, fanya vile. Lakini father ukikosea hata mara moja hakuna msamaha, anakupa hata konzi, anaweza kukubinua Tanganyika jeki, anakubinua hivi, anakufinya, una alama nyingi. Baba anaweza asikuogeshe, lakini dad anakuogesha. Dad anaweza kukuvalisha pampers, dad anakupaka mafuta. Jamani, pigeni makofi kwa dad. Mungu ni zaidi ya father, yeye ni dad. Kwa nini? Ni kwa sababu anatujali, anatupenda kwa upeo. Na jana juzi tuliangalia somo linalosema Baba yetu uliye mbinguni. Tuliangalia kwamba Baba yetu yupo na sisi ni watoto wake. Ukisoma katika Yohana, nimesema kitabu gani?
Yohana.
Yohana 1 mstari wa 12 anasema wale waliompokea aliwafanya kuwa nani? Watoto wa Mungu. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, sisi pia kiroho ni watoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya jamani.
Amina.
Na baada ya hapo, jana tuliangalia jina lako litukuzwe. Leo tutaangalia kitu kingine, lakini nataka niwape kitu kidogo, kisa kifupi cha mtoto anaitwa Kelly. Mtoto anaitwa nani?
Kelly.
Kelly. Kelly alikuwa anachukia baba anavyomfanyia mama yake. Alikuwa baba yule anamfyonya mama yake, anamfinya sometime, wakati mwingine anamkoa makonzi, asa mwingine anamgombeza mama. Kelly akakasirika. Hebu kasirika. Ndio unakasirika hivyo? Hebu kasirika. Ya, kasirika. Akagoma. Siku alivyorudi kutoka shule akakataa, akaenda kupanda kwenye mti wake, kwa kuna mti ana kibanda, akaenda kule. Alivyokaa kule mama yake akaja akasema, Kelly, mbona leo hujala chakula Kelly? Una tatizo gani? Stop. Kwa nini Kelly unakasirika? Hilo ni baba gani? Hilo ni baba likorofi linakupiga. Akasema, Kelly, shuka chini. Shuka, nataka nikuonyeshe kitu. Kelly kwa kuwa alikuwa anampenda mama yake akashuka. Walivyoshuka wakaenda mpaka ndani, wakapita sebuleni. Baba alikuwa anacheki pale movie, amekasirika, akasema piteni haraka, piteni haraka huko. Angalia sasa. Tulia, tulia Kelly, usikasirike. Wakaingia wakaenda mpaka ndani, Walipofika ndani, akamwambia Kelly akakaa kitandani. Alipokaa kitandani Kelly, kisha akamwambia maneno yafuatayo. Akasema, mwanangu, kalete ile album. Leta nini?
Ablam.
Album, sio album, album ya picha. Akaenda akaleta albamu ya picha, ilikuwa ina picha nzuri tena za zamani nzuri. Akamwambia funua. Alipofunua peji ya kwanza, Kelly akamwona baba mmoja hivi mzuri, ana ndevu nzuri zimekaa vizuri, pua yake haijaning'inia vibaya, ilikuwa imekaa vizuri. Haleluya! Akamwambia huyu ni nani? Akasema huyo ndiye baba yako. Akasema yuko wapi? Akasema hayupo, lakini huyo ndio baba yako. Akasema na huyo? Akasema huyo sio baba yako mzazi. Ndio maana Kelly hakupendi sana, ndio maana nakunyanyasa. Huyo sio baba yako mzazi. Sikiza niwaambie rafiki zangu, shetani siye baba yetu, anatuharibia picha ya baba yetu ambaye anaitwa Mungu. Mungu ana upendo, Mungu anajali, si ndio jamani? Angalieni mmevaa vizuri, ni Mungu ndiye ambaye aliwapa wazazi wenu nguo, si ndio? Angalia pua yako, angalia pua ya mwenzio, cheki ilivyoumbwa vizuri, ni kwa sababu ya Mungu. Lakini shetani anataka uwe na makovu. Ndio maana wengine unaumia, una makovu mengi, kwa sababu shetani anataka kuharibu picha ya Mungu wako. Mungu ni baba yetu. Haleluya, anatupenda, anatujali.
Amina.
Hata kama tunakosea, Mungu anatusamehe, anatusamehe kwa sababu yake. Piga makofi kwa Mungu wetu. Safi. Huyo ni Mungu anatupenda sana. Nataka niwaambie watoto wazuri, huyo ni baba yetu. Na leo jioni tutaenda kuangalia somo zuri linalosema ufalme wako uje. Sio tu baba, sio tu jina lake litukuzwe, bali pia ni mfalme. Haleluya.
Amina.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni baba yetu. Shetani anatuharibia picha ya kutuonyesha ya kwamba wewe ni katili, eti umetuandalia moto. No, Mungu hujatuandalia moto. Moto umemwandalia shetani na malaika zake. Naomba tujue hilo kama watoto wako, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amina.
Sawa, karibuni, mnaweza mkaenda kulala, mnaweza kufanya lolote, ila usipige kelele. Bye.